Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Yako mengi ya kusema lakini muda ni mchache. Niseme machache ambayo yataweza kumaizisha na kumuweka wazi Sheikh Al-Fadhil ABDULQADIR Muhammad AL-AHDAL. Sisi wengine tuna darsa za wazi. Kwa hapa naona mimi na Sheikh Wali, labda Sheikh Muharram, darsa ambazo anasikiliza kila mtu msikitini na kila mtu ana uhuru wa kuuliza alitakalo. Katika miaka zaidi ya 15 iliyopita katika darsa msikitini pale, kama alivyotangulia kusema Sheikh Umar, walizuka watu wengi ambao wenye madhahib na suluk na namna mbalimbali. Ikawa kuna wanafunzi ambao wao hawajulikani, lakini wapo wanasikiza darsa nyuma ya pazia, kisha wanaleta masuala ndani, wanatuma karatasi ili wewe Sheikh upate kujibu masuala yale. Yalikuwa mazito mno. Nasema haya ili watu wapate kuona ile juhudi aliyokuwa Sheikh aliitumia katika kufundisha, na ilikuwaje mpaka sisi wengine tukaja kumfuata Sheikh. Likaja suala pale wakati ule tunazungumza, mtu akauliza, mtu ambaye kakoga janaba tu akaja mazikoni anaweza kuingia katika kaburi akazika? Karatasi imekuja, nikasema si vizuri kuingia kwa sababu nakumbuka kuna hadithi Mtume amemtaka mtu aingie mwingine ambaye siye yeye, lakini ikawa ile hadithi hairijii. Basi nikatoka swala nje, tunataka ushahidi, hati dalili, ashabu dalili wanajulikana. Basi nikampigia Sheikh wangu Sheikh Ali Aliyad rahimahullah wa shafahu, na wakati ule pia alikuwa anaumwa, akaniambia mwambie Sheikh Muharram Kilemile. Nikampigia Sheikh Al-Qadhi na Suleiman Kilemile, Mungu amrehemu. Nikampigia Sheikh vile vile, akaniambia niko shamba, mwambie Sheikh Abdul Qadir. Akaniambia simjui wakati huo. Nikampigia rafiki yangu Kishki, ndo akaniambia nitakupa nambari yake. Nikampigia Sheikh nikamweleza kuna masaili ya kuingia kaburini jinsi kadha kadha kadha, akaniambia mimi nakufahamu Sheikh Abdullah, njoo tu. Akaniambia, nikamwambia sina nafasi leo Alhamisi, darasa kesho Ijumaa. Ambia basi tafuta kitabu fulani, angalia pale fulani. Wallahi alhamdulillah, nikaangalia ile peji, nikatoa na kopi, tukawapa wale watu. Kumbe masala mepesi kabisa. Hadithi Anas ibn Malik, hadithi aliyohadithia Talha alipofariki mtoto wa Mtume sallallahu Umm Kulthum, Mtume alilia sana. Baadaye akauliza, man minkum, nani miongoni mwenu ambaye kwamba jana hajalala na mke wake aingie kaburini? Mtume hakuingia yeye wala hakuingia Uthman ambaye alikuwa mumewe. Nikatoa zile karatasi, watu wakashangaa sana kwamba kumbe jamaa naye kichwa kwa kweli huyu. Siku ya pili, darasa ya pili, ikaja swali jingine. Watu katika nguzo zetu za Mtoro, msikiti wa Mtoro na nguzo kubwa, wanakataa kupanga nguzo katika safu watu. Darasa swala limekuja, kuna makatazo ya kupanga safu katika nguzo. Shughuli pevu. Nikampigia shekhe akasema basi madhali kuna muda mpaka Ijumaa, acha tufanye bahthi. Ikaja bahthi ndefu mufidatun jidda, inaeleza kila kitu mpaka dalili ya ushahidi kwamba mtume mwenyewe kasali ndani ya Kaaba baina ya nguzo mbili. Nikatoa kopi ile nikawapa jamaa wale ambao wanafunzi wasofahamika, katoeni kopi. Kaona kumbe shughuli pevu zaidi. Ikaja darsa ya Ihdaul Quran ala almayit au ala alamwat, vile vile nikamwambia Sheikh, akatoa darsa ndefu mno mpaka Sheikh Abbas nikamwambia, akaniambia niletee kopi. Kwa hiyo alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh ni maraji yetu kwa sisi, alhamdulillah tumefaidika mno kwa darasa nyingi sana, nyingi sana. Na mwisho ikawa kuna dalili, kuna tabia ya kutumwa, maana pale msitu wa Mtoro ndo kitovu cha Dar es Salaam kama mjui. Pale madhehebu yote yapo. Na ukizungumza darasa wao hawaji, wanakaa nje alafu wananukuu alafu wanakupelekea kikaratasi. Sasa ikaja hii tabia ya mtu anakunukulia, anakwambia usikae na mubtadi. Maneno haya akasema Al-Fadl ibn Iyad au akasema Al-Hasan Al-Basri. Kaja kwa Sheikh, akamwambia Sheikh, Kuna kitu kadha kadha, usina wasiwasi wote, subiri. Shekhe akafanya bahthi ndefu, Maarij al-Uqul fi fahmi al-Manqul, ndefu, bahthi imechukua muda mrefu. Nakumbuka mwaka 2018 kama sikosei, darasa inazungumzia kwamba si kila anayesoma na kunukuu maneno ya mwanachuoni anayafahamu. Si kila mwenye kunukuu maneno ya mwanachuoni anafahamu. Wengi wananukuu maneno lakini ufahamu unakuwa mbovu. Kwa hiyo alhamdulillah, tukawa tunaeleza maneno haya na ushahidi wa kutoa. Nashukuru sasa hivi kwa muda mrefu sana wale wanafunzi wasiojulikana wamesita sana kutoa vikaratasi vya masuala ambayo ya kunukuu. Hii ni katika baadhi ya faida za shekhe, mbali tunapomuita katika durusi zetu na mihadhara na kadhalika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amjalie umri mrefu tawil, na sisi faidika na darasa hizi zilizo tunazipata. Shukran, jazakumullahu khair wal afwa minkum.